بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. كنا قد بدأنا الحديث عن التعزية، tulikuwa tumeshaanza mazungumzo kuhusiana na ta'zia, tanzia au mkono wa pole. Tukayasoma masala ya 108, lakini vile vile tukayasoma masala ya 109, tukafika kwenye masala ya 110. Kwa hiyo mazungumzo yetu siku ya leo yanaanzia kwenye masala ya 111, حيث قال الشيخ رحمه الله: وينبغي اجتناب أمرين وإن تتابع الناس عليهما، na inapaswa kuyaepuka mambo mawili hata kama watu wameyazoea hayo mambo na yamekuwa ya kawaida. Al-awwal au al-alif, jambo la kwanza, al-ijtima'u lit-ta'ziya fi makanin khas, kukusanyika kwa ajili ya hiyo tanzia au kupeana pole sehemu maalumu, kadari, kama vile kwenye nyumba, au almaqbara au makaburini, au almasjidi au msikitini, kwa lugha ya kawaida matanga. Ba, jambo la pili, ittikhadhu ahli almayyit at'ama lidhiyafati alwaridina lil'aza. Jambo la pili katika yale yasiyofaa hata kama watu wameyazoea ni pale palipofiwa kuandaliwa chakula kwa ajili ya kuwakirimu wageni watakaokuja pale kwa ajili ya kutoa pole. Na hivi ni vitu ambavyo vinafuatana. Watu wakishakusanyika, ina maana kinachofuata ni kupikwa. Kwa hiyo kule kukusanyika haifai, na pia kupikwa chakula watu wakawa wanakula hapo panapoitwa kuwa ni matangani pia haifai. Sheikh anasema kweli, wa in tataba annasu alaihima, hata kama watu wameyazoea haya wanayafanya katika kila msiba takriban. Qala wadhalika li hadithi Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, na haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Allah amuiradhi, amesema kunna na'uddu, wa fi riwaya kunna nara الاجتماع إلى أهل الميت وصنيعة الطعام بعد دفنه من النياحة. Tulikuwa tunaona zama zetu wakati wa masahaba, tulikuwa tunahisabu au tunaona watu kukusanyika pale palipofiwa na kutengeneza chakula baada ya kuwa mazishi yameshamalizika. Tulikuwa tunaona hili ni katika kuomboleza, na kuomboleza ni haram, bimaana hili tulikuwa tunalizingatia kuwa ni katika mambo ya haramu, na ni jambo ambalo limezoeleka mno mpaka limekuwa ni jambo la kawaida, na watu hawafarikiani kwenye hili, mwana sunna na asiyekuwa mwana sunna. Imekuwa kawaida panapofiwa, basi shughuli za wafiwa zinasimama, za kimaendeleo, za kibiashara zinasimama walau siku tatu. Imekuwa ni kawaida, eh? Tena watu watakushangaa mno, labda nyumbani kwenu pana msiba, wewe unaonekana sokoni huko unaendelea na fantashiru yako, watu wanakushangaa na wanaweza wakaona kama vile uchuro, kwanza wewe si mmefiwa nyinyi, huku unafanya nini? Tumefiwa, tumeshazika. Anayetaka kunipa pole akipita huku dukani atanipa pole. Lakini imekuwa kawaida shughuli zisimame, hamna siku tatu mnakaa pale, hata kama ni wenyewe mnasubiri wageni wanaokuja karibuni, wataandaliwa chai cha mchana, na hata kulala ndani inawezekana pia ni mwiko. Watu wanatakiwa walale nje, patatandikwa majamvi. Sijajua kwa Arusha watu wanafanyaje, maana kidogo kibaridi, lakini miji yenye joto watu hawalali ndani, manake nyumba inakuwa haitoshi. Hata majirani wanaacha nyumba zao, wanakuja kujumuika na hawa wafiwa.
Watu wanajitandika juu ya majamvi au juu ya mikeka, usiku unapita kwa namna hiyo. Inaonekana ndiyo kuutendea haki msiba. Yaani nyumbani pamefiwa alafu watu hawalali nje, hapo hapana msiba. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyazoea, lakini kiasili hayapo. Kuyaepuka ni shughuli, kuyaepuka shughuli. Maana ukienda kinyume na hivi, kuna bwana mmoja mpaka leo watu wanamuelezea kwamba da, kile kidume si mchezo, kina roho ngumu. Ilikuwaje? Huyu bwana alifiwa na mkewe, watu wamezika baada al-maghribi, alikuwa ni shekhe, akaingia msikitini anatoa darsa kama hivi. Ndio siku ya msiba hiyo, watu wamezika mchana, baada salati al-maghribi shekhe kakaa juu ya kiti anaendelea na darsa yake ya kawaida. Watu wakashangaa, huyu si ndo mfiwa huyu? Tena kafiwa na mke, apata ujasiri gani siku ya kwanza ya msiba kutoa darsa? Yeye ilikuwa ni kituko kabisa, lakini mshazika, shughuli nyingine zinatakiwa ziendelee. Wa hadha huwa sahih. Bali inasemekana mmoja katika wanachuoni aliwahi kufiwa na mkewe asubuhi, jioni akaoa. Anasema haiwezi kupita siku moja mimi nilale bila ya mke. Huu sio ustaarabu. Kafiwa asubuhi, kaoa jioni. Katika zama hizi unaweza ukafanya hivyo? Kwanza familia itakaa vikao vya kutosha. Wewe mtoto unalana nini? Mwenzako kafa leo, si utaambiwa ndio umemuua? Na ndivyo atakavyosema, alikuwa na lake yule. Mwanamke kazikwa leo na yeye kaoa leo leo. Lakini huyo ashakufa jamani, maisha mengine yaendelee, isipokuwa yale ambayo yamekatazwa kuendelea, kama huyu mwanamke aliyefiwa labda kuolewa, hapana, marufuku mpaka ule muda wake wa eda utakapomalizika. Lakini mwanamume hana eda. Mwanamume akifiwa leo aoa leo leo, wala hana mpango wa kusubiri au kusubirishwa. Kwa hiyo haya mambo kweli tumeyazoea mno, na watu wanapokusanyika lazima patapikwa, lakini kiasili haliko hivyo. Tuendelee kuona maelezo zaidi. Kwa hiyo hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali wanasema tulikuwa tunaona watu kukusanyika msibani baada ya kuwa wameshamaliza kuzika. Maana kabla ya kuzika labda watu wanakusanyika kwa ajili ya kusubiri kumswalia wa kumuosha, wamuoshe, haya lazima yanakuwepo. Lakini tushamaliza kuzika, kila mtu aendelee na 50 zake. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Majmu' tuyasikilize maneno ya Imam an-Nawawi alayhi rahmatul bari, anasema wa amma al-julusu lit-ta'ziya, ama watu kukaa wakakusanyana kwa ajili ya pole. Fanassa ash-Shafi'i wal-musannifu ay ash-Shirazi, ameeleza al-Imam Shafi'i maneno ya Imam Shafi'i pamoja na mtunzi wa al-Muhadhab ambaye ni al-Imam Shirazi, kitabu kilichoshereheshwa na al-Imam an-Nawawi na sherehe yake inaitwa Al-Majmu'. Al-Majmu' ni sharh al-Muhadhab na Muhadhab ni ya al-Imam Shirazi. Kwa hiyo amesema al-Imam Shafi'i pamoja na mtunzi wa Al-Muhadhab wasairul ashabi, na wengine katika wana madhehebu, wasomi wa madhehebu ya Kishafi'i, ala karahatihi, wamesema swala hilo ni makruhu, lenye kuchukiza shar'an. Haya ni madhehebu ya Kishafi'i. Qalu, wamesema hivi, yani biljulusi laha, maana ya kukaa kwa ajili ya tanzia, an yajtamia ahlul baiti au ahlul mayiti, ni wakusanyike wafiwa, fi baitin, wakawa katika nyumba moja, wanaita nyumba ya msiba. Watu siku hizi wanasafirisha msiba, si kweli mmemzika, lakini msiba utakuwa hapa. Yani mtu ashazikwa, wanasema huyo mmemzika huko Arusha, lakini madamu kwao ni Singida, nyumba ya msiba itakuwa ni hapa Singida. Kwa hiyo ina maana anayetaka kwenda matangani atakwenda huko. Qala fayaqsiduhum man arada at-ta'ziya, ikawa lengo lao yule anayetaka kuwapa pole anakwenda huko. Qalu, wamesema hivi, bal yanbaghi, kinachopasa, an yansarifu fi hawaijihim, watu watawanyike baada ya kuzika, kila mtu aende kwenye mambo yake. Gumu hilo, eh? Lakini ndio maelekezo. Mkishazika Tawanyikeni. Hivi kuna msiba wa wanasunna jamani, katika kumbukumbu zenu hili lishatokea kwamba watu wamemaliza kuzika, baba mwenye nyumba shughuli zake, mama mwenye nyumba mambo yake, kaka sijui nani, kila mtu kwenye habari yake. Mna kumbukumbu paliwahi kutokea msiba kama huo? Angalau siku tatu tukienda tutawakuta. Lakini hata hiyo siku tatu pia haipo. Bali yambaghi an yasarifu fi hawaijihim, kinachotakiwa watu watawanyike waende kwenye mambo yao. Faman sadafahum, atakayekutana nao huko kwenye mishemishe zao, azzahum, atawapa pole. Wala farqa baina arrijali wan-nisa'i fi karahati aljulusi laha, kwenye hili hakuna tofauti kati ya wanawake na wanaume, hakuna kukusanyika, si kwa wanawake wala kwa wanaume. Haya mambo inawezekana hatuyatekelezi, lakini kadri tunavyoendelea kuyasema zitakuja zama yataisha. Angalau basi tuwe katika hatua ya kuyasema, hata kama hatujafikia hatua ya kuyatekeleza, lakini watu wajue yapo. Maana hivi sasa alhamdulillah kwenye misiba kuna vitu vingi vimepungua, mizigo mingi watu wameishusha baada ya kuwa uzinduzi umetolewa kwamba jamani, hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai. Kweli mwanzo watu wataona mbona maajabu, lakini kadri zama zinavyoendelea wanaona kweli hili halifai, linakokotolewa, linapunguzwa. Leo tukiwa ofisini tulikuwa na shekhe mmoja anatusomea maazimio ya kikao fulani cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kiliwahi kufanyika mwaka 70 na ngapi sijui, 72 takriban. Walizungumza mambo mingi ikiwemo mwandamo wa mwezi, ikiwemo mambo ya maulidi, ikiwemo pia matanga matanga ya yani kile kitabu chenyewe ile hati yake ni zile mashine za kutaipia za zamani zile za pa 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 pa. Zinaitwaje zile? Eh? Ehe. Ukitaka kuandika kurasa 5 unaweza ukatumia masaa 5. Utafikiri unaendesha sasa hivi. Ile hati bado iko hivyo. Katika yale yaliyoandikwa kuhusiana na matanga, haya yalikuwa ni maazimio ya kikao kilichofanywa na BAKWATA. Walisema mambo ya wajibu kufanyiwa maiti ni mambo manne ambayo sahihi, nayo ni kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa, kuzikwa. Haya mengine yakiwemo khitma, watu wanayafanya tu kwa utashi wao, na wengine kwa kuwa mashekhe wamesema wanaingia gharama kwa kuyasimamia hayo, lakini haya si ya lazima. Ya lazima ni haya manne tu. Kwa hiyo watu wasilazimishwe katika kuyafanya hayo mengine, kwa kuwa si mafundisho ya dini. Maazimio ya kikao cha yaani, mpaka nilishangaa haya maazimio kweli waliazimia BAKWATA? Maana ukija katika masala ya mwezi, yani sijui wapi palikuja kubadilika. Na mambo ya maulidi wakaazimia kwamba hii ni watu tunakutana tu tunapata kujuana, lakini so kidini sana. Wakati huo wakina mzee Yusufu hapo waliazimia, na kile kitabu kipo, nafuatilia mimi angalau nipate kopi yake nikipitie vizuri, tunaweza tukatumia kama hoja kwa baadaye. Kwa hiyo inaonekana kadiri zama zinavyoendelea, wale wanaopenda bid'a wanazidi kushindilia kwenye bid'a, na wale ambao ni watetezi wa sunna wanatakiwa washindilie katika kuzitetea sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mwisho kabisa ushindi ni wa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni maneno ya Imamu Shafi'i pamoja na Imamu Shirazi wal ashabu madhhab al-Imami Ash-Shafi'i. Wao wenyewe wanaona ni makruhu, lakini katika wale wanaoshadidia hivi vitu hivi sasa ni pamoja na wale ambao wanajiegemeza kwenye madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Lazima tuwe na tatu, lazima tuwe na saba, lazima tuwe na 40, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Laitahum yuraji'una kalam al-Imami Ash-Shafi'i, lau wangerejea maneno ya Imamu Shafi'i, asa ingekuwa sababu ya takataka kutoka masikioni mwao.
Qala wa nassu al-Imam Shafi'i alladhi ashara ilayhi an-Nawawi huwa fi kitab al-Umm, na maneno ya Imam Shafi'i ambayo ameashiria al-Imam an-Nawawi yapo kwenye kitabu chake al-Umm, ambapo amesema hivi: wa akrahu al-maatima, na nachukia matanga. Wa hiya al-jamaa, nayo ni mkusanyiko, hayo matanga ni mkusanyiko. Wa in lam yakun lahum bukaun, hata kama waliokusanyika hawatakuwa na vilio, watu kimya wanaendelea na mambo yao, lakini ni makruh. Kwa nini? Fa inna dhalika yujaddidu alhuzna, ile kuwepo watu mkitoka mchana wapo, asubuhi wapo, yujaddidu alhuzna, inajadidisha huzuni, yani kila saa huzuni inakuwa mpya, mnaona msiba hujamalizika. Wayukallifu almu'na, lakini vile vile kunakuwa na taklifu ya matumizi. Watu watakuja pale na watakula automatic yani, na mtakaowalisha ni nyinyi, pasi na watu kujali kwamba mwajiweza au hamjiwezi, lakini lazima paliwe. Tabu nyingine hiyo, ma madha fihi min al-athari, lakini ni jambo makruh. Zaidi ya hapo ni pamoja na zile dalili zilizotangulia kama hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Qala kaannahu yushiru ila hadithi Jariri hadha, ni kama vile anaashiria hadithi ya Jarir kwamba masahaba walikuwa wanaona mikusanyiko mfano wa hiyo ni katika niyaha. Qala an-Nawawi wastadalla lahu al-musannif wa ghayruhu bidalilin akhar wa huwa annahu muhdathun, lakini al-musannif ash-Shirazi pamoja na wengine wameleta dalili nyingine kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo lililozushwa. Qala wa kadha nassa Ibn al-Humam fi sharh al-Hidayah ala karahati ittikhadhi ad-diyafati min at-ta'am min ahli al-mayyit, lakini vile vile Ibn al-Humam anasema ni makruh kuandaa chakula kwa ajili ya wageni wanaokuja msibani. Waqala hiya bid'atun qabiha, na swala hili ni bid'a. Yani kama vile inatakiwa ukienda kumpa mtu pole kwa sababu kafiwa, usimuongezee mzigo mwingine wa matumizi. Jiandae mfukoni mwako, kwa maana toka hapa kuna ndugu yangu kafiwa dhabati, naenda kumpa pole. Iwe ni pole yenye maana ya pole, isiwe pole ambayo ndani yake ina mzigo kwamba akutafutie malazi, akutafutie malaji pia. Qala wa hadha madhhabu alhanabila kama fi al-insaf, na haya ni madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Masala ya 112, ikiwa hilo halifai, lifaalo ni lipi? Qala wa innama sunnatu, kilichosuniwa, an yasnaa aqribau almayiti wa jiranuhu li ahli almayiti ta'aman yushbi'uhum, kinachotakiwa watu wa karibu na maiti, majirani, waandae chakula watakachowapelekea hao wafiwa. Wewe labda ni mjomba, unaishi mbali, upo pale palipofiwa, andaa chakula peleka pale watu wakale. Lakini wewe ni jirani na nyumba hiyo palipofiwa, andaa chakula wapelekee wafiwa wakale. Sio wewe ufunge nyumba, usimamishe matumizi yako, unahamia msibani. Na kuna misiba ni fursa kwa baadhi ya watu. Maana kuna baadhi wanaona misiba ni fahari kwamba aliyekufa huyu alikuwa na senti, kwa hiyo tunataka msiba wake uchangamke wiki nzima, mtakula hapa, mtakunywa hapa, mtalala hapa, kawalikeni na wenzenu. Kwa hiyo wazee wa kupenda mteremko khalas, yani akipiga hesabu bajeti ya wiki nzima itakuwa nimesave kiasi kikubwa, anahamia hapo. Atapiga chai asubuhi, anaingia kwenye mishime zake. Fika saa 6 saa 7 kaswali dhuhuri, kadondoka pale msibani, anapiga, anakwenda tena kwenye fantashiru kama cha usiku baada ya maghribi au baada ya isha, kaingia pale, anakwenda kulala nyumbani, raha mustarehe, macho makavu kabisa. Na akienda amekosa anaweza akalaumu. Kwa hiyo kiasili waliofiwa ndio wanaotakiwa kupelekewa chakula, tena ikiwezekana wadembelezwe kabisa, jamani, poleni, kuleni.
Lakini leo kinyume, tunawashughulisha watupikie chakula ili sisi ambao hatujaguswa na msiba tukale. Hadhihi musibatun thania. Kwa hiyo sunna ni wao kuandaliwa chakula wakapelekewa. Qala li hadithi Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhu qala, kwa hadithi Abdullah ibn Ja'far amesema, lamma jaa na'yu Ja'far hina qutila, ilipokuja taarifa ya msiba alipouawa Ja'far, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume alisema, isna'u li ali Ja'farin ta'ama, familia ya Ja'far jamani, itengenezeni chakula. Faqad atahum amrun yashghaluhum au atahum ma yashghaluhum, kwa sababu wamefikwa na jambo ambalo linawashughulisha. Jambo la msiba linashughulisha. Kwa hiyo katika kuwaliwaza waandalieni chakula muwapelekee. Fahadhihi hiya sunna an-nabawiyya, hii ndiyo sunna aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala waqad kanat Aisha ta'muru bitalbin lilmarid walilmahzuni ala alhalik. Nabi Aisha radhiallahu anha alikuwa anaamrisha papikwe uji, talbin au talbina kwa lugha fupi tunaweza tukasema uji, na mara nyingi unakuwa ni uji wa ngano. Alikuwa anaelekeza kwamba mgonjwa apikiwe uji, na aliye na huzuni kwa kufiwa na mtu wake pia apelekewe uji. Watakulu, na alikuwa anasema, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume anasema, inna talbina, hakika uji maalumu, wa rubbama ju'ila fiha asalun, mara nyingine wanatiwa na asali, uji wa asali. Qala inna talbina, hakika uji, tajummu fuada almaridhi, unapoza moyo wa mgonjwa, watudhhibu bi ba'dhi alhuzni, na unaondoa baadhi ya huzuni. Uji unasidi kumbe. Ndio maana mpaka leo wagonjwa bana, katika chakula ambacho ni muttafaqun alayhi ni pamoja na uji. Huku kwa wafiwa kwenye uji inawezekana hii ni habari ngeni, eh? Lakini huu ni uji maalum. Kwa hiyo ala kulli hal, iwe uji ama kitu kingine, almuhim kwenye chakula waandaliwe na majirani zao au mfano wake. Qala al-Imam ash-Shafi'i fi al-Ummi, amesema al-Imam ash-Shafi'i kwenye kitabu chake al-Umm, wa uhibbu li jirani al-mayyiti au dhil qaraba, na napenda kwa kuwa inapendeza kwa majirani wa maiti, majirani wa wafiwa, au dhil qaraba, au wenye ukaribu na hao wafiwa, an ya'malu li ahli al-mayyiti fi yawmi yamutu wa lailatihi ta'aman yushbi'uhum, waandae chakula kwa wale wafiwa siku ya msiba na usiku wake, chakula ambacho kitawashibisha wafiwa. Hapa anaposema dhil qaraba, sababu watu katika kuguswa na msiba wanatofautiana. Mfano wewe ni mume umefiwa na mkeo, katika watu wako wa karibu labda ni kaka yako, sababu hataumizwa na msiba kama unavyoumizwa wewe. Anaweza akakuandalia chakula au kikatoka kwa shemegi huko, mke wa kaka, kimeandaliwa chakula kikaletwa. Huyu ni mtu wako wa karibu, amekuja kukupoza kwa namna hiyo, au majirani wanao kuzunguka. Kama hatutafikia hatua ya kuandalia chakula, basi angalau tufike hatua ya kutokwenda kula msibani. Qala fa inna dhalika sunna, anasema Imamu Shafi'i, kuandalia wafiwa chakula ni katika sunna. Wa dhikrun karimun, na utaji wa ukarimu, ni ukarimu huo. Wa huwa min fi'li ahli alkhairi qablana wa ba'dana, na haya ni matendo ya watu wanaopenda khairi kabla yetu na baada yetu, yani ahlul khairi wanayafanya haya. Qala thumma saqa alhadith almadhkura an Abdullah ibn Ja'far, kisha akataja hadithi ya Abdullah ibn Ja'far lamma jaa na'yu Ja'far hina qutila qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isna'u li ali Ja'far ta'aman faqad atahum amrun yashghaluhum Ameitumia Imamu Shafi'i hii hadithi kustadili juu ya haya aliyoyaelekeza. Masala ya 113, wayustahabu mashu ra'si al-yatimi wa ikramuhu, inapendeza kupangusa kichwa cha yatima na kumkirimu. Na mnasaba huu umekuja sababu yatima ni yule aliyefiwa na ni yule aliyefiwa na babie, ndiyo yatima huyo. Kwa hiyo katika kumliwaza ni pamoja na kumkirimu, kumpangusa kichwa chake kuashiria kwamba unampenda. Lihadithi Abdullah ibn Ja'far qal, kwa hadithi Abdullah ibn Ja'far amesema, law ra'aytuni wa Qutham wa Ubaidullah ibn Abbas wa nahnu sibiyan nal'abu, lau ungelituona mimi na Qutham, hapa ameandika Qathmun, Qutham ibn Abbas huyo jina la mtu hili, na Ubaidullah ibn Abbas tukiwa watoto tunacheza pamoja. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Jaafar, nilikuwa mimi na Qutham na Ubaidillah tunacheza tukiwa bado mabwana wadogo. Idh marra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara akapita mtume ala dabba, akiwa juu ya mnyama. Faqala irfa'u hadha ilayya, akasema niinulieni bwana mdogo, mleteni. Fahamalani amamahu waqala liqathmin au liqutham irfa'u hadha ilayya fahamalahu wara'ahu. Kwa hiyo tulivyoinuliwa mimi nikaekwa mbele lift hiyo, na Qutham akaekwa nyuma. Wa kana Ubaidullah ahabba ila Abbas min Qutham, na Ubaidullah alikuwa anapendwa zaidi na Abbas baba yake kuliko Qutham anavyopendwa na Abbas. Famastaha min ammihi an hamala Quthaman wa tarakahu, haikuwa haya kwa ammi yake kumbeba Qutham na kumwacha Ubaidullah. Yani kama vile kwa nini kabebwa huyu kaachwa huyu, na yule anayependwa na baba ndiyo kaachwa na mtume, yule asiyependwa sana ndiyo aliyebebwa. Qala, anasema thumma masaha ala ra'si thalathan. Abdullah ibn Jaafar anasema kisha bwana mtume akapangusa kichwa changu mara tatu. Haya mambo hata sisi tunayafanya unapokuwa na mtoto mdogo, kuonyesha kwamba unampenda kama vile unamchezea chezea kichwa kidogo, jambo dogo, au kaumia pole, inawezekana hajaumia kichwani lakini unampangusa kichwa. Waqala kullama masaha, na alikuwa anasema kila anaponipangusa kichwani, Allahumma akhluf Ja'faran fi waladihi. Qala qultu li Abdillahi ma fa'ala Qutham? Qala istushhida. Qala qultu Allahu a'lam wa rasuluhu bil khair. Qala ajal. Kwa hiyo kila alipokuwa ananipangusa kichwa anasema, ewe Allah, ukhluf Ja'faran fi waladihi, wape watoto wa Jaafari mbadala bora atakayewatunza, kuwalea na kuwasimamia. Qala qultu li Abdillah, mpokeaji anasema nikamwambia Abdullahi, ma fa'ala Qutham, huyu Qutham habari zake ziliishia vipi? Qala stushhida, yeye alikufa shahidi. Qala qultu Allahu a'lam wa rasuluhu bil khairi, Allah zaidi ndiye anayejua na mtumewe khairi iko wapi. Qala, akasema Abdullahi, ajal, sahihi kabisa. Ashahid fi hadha alhadith mashu ra'si alyatimi wa ikramuhu, sunna ya kupangusa kichwa cha yatima, ishara kwamba unampenda pamoja na kumkirimu vile inavyotakiwa na kustahiki. Umemalizika mlango wa 15 ambapo ulikuwa unazungumzia masala mazima ya tanzia. Tumeona maelekezo ya sheria, ma huwa alwajib, lakini vile vile yale ambayo yanafanywa kimazoea na si katika mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia tumetanabahishwa juu yake. Tuanze mlango wa 16. Albabu sadis ashar, qala ma yantafi'u bihi almayitu, mambo yanayomnufaisha maiti. Huu ni mlango adhim, sababu kuna vitu vinafanyika zama hizi tunatakiwa tujue uhalisia wake na usahihi wake kama ni sahihi. Baadhi ya maeneo katika yale yanayofanyika, Niliona kwenye baadhi ya vijiji huku, mtaniwia radhi, vya Kondoa, lakini juzi kati nikaona kwenye baadhi ya vijiji vya mkoa wa Tanga watu wamekutana kabla ya kuzika kwamba jamani, ndugu yetu ameshakufa, kwa hiyo ni wasaa sasa wa kumtolea sadaka. Tumtolee sadaka ambayo kwake itakuwa sadaqatun jaria. Na mara nyingi kinachotolewa ni misahafu au juzuu au pesa ambayo itakwenda kununua misahafu au juzuu, kwa nia kwamba tunatoa sadaka kwa ajili ya huyu aliyekufa. Na mara nyingine inaweza hiyo pesa ikatumika kwenye mambo mbalimbali ya kheri, kuwekeza katika ujenzi wa misikiti au kusaidia kwenye ujenzi wa misikiti au mfano wake. Je, swala hili limekaaje? Tutaliona kwenye hii orodha au la? Na huenda kuna mengine mingi ambayo mmeyaona au mmeyasikia. Nafikiri tukimaliza mlango huu tutakuwa tumepata mwanga kiasi fulani. Masala ya 14, 114 namaanisha. Qala wayantafi'u almayit min amali ghairihi bi umur, maiti ananufaika kwa matendo yanayofanywa na mwingine, kwa matendo kadhaa yanayofanywa na mwingine, si aliyofanya yeye, yeye tayari ameshakufa, lakini wengine wanaweza wakafanya kitu kikamnufaisha maiti. Awalan, jambo la kwanza, duaul muslimi lahu, ni dua ambayo Muislamu atamwombea nduguye aliyekufa. Hii la shaka, yani mlango huo umefunguliwa na tumehimizwa kuwaombea kheri wale waliotutangulia mbele ya haki. Idha tawaffarat fihi shurutu alqabuli, pale yanapokamilika masharti ya kukubalika kwa addua. Liqauli llahi tabaraka wa taala, haya ni kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada almuhajirin wal ansar, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi madhambi yetu, waliikhwanina, waghfir liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Tayari wamesha kwenda mbele ya haki, wametutangulia katika iman, na wao wasamehe madhambi yao. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke katika nyoyo zetu vifundo juu ya wale walioamini. Usiweke chuki katika nyoyo zetu kuwachukia wale walioamini, wakiwemo hao waliotutangulia katika imani, wa humu sahaba. Qalu, kwa mujibu wa aya hii wanasema yule ambaye anawachukia masahaba anatoka kwenye hili kundi la tatu la Waislamu ambalo ndio kundi la mwisho. Sababu kundi la kwanza ni almuhajirun, kundi la pili al-ansar, kundi la tatu ni hili walladhina ja'u min ba'dihim. Hili linaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo sifa zao hili kundi la tatu, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Kwa hiyo anayewachukia masahaba hata kwenye hili kundi la tatu hayumo, na kama hayumo kwenye kundi la tatu, ina maana kwenye Waislamu huyu hayumo. Sababu kama wewe ni wazama hizi, automatic huwezi ukawa minal muhajirin wala huwezi ukawa minal ansar, utakuwa kwenye kundi hili linalozungumziwa kwenye aya hii. Na ili uwe kwenye kundi hili, vigezo na masharti kuzingatiwa, kuwaombea maghfira waliotutangulia, na Allah asijalie chuki katika nyoyo zetu juu yao. Kama wewe unawachukia, umepoteza sifa kuwa katika kundi hili, bimaana umetoka kwa khiari yako katika Uislamu. Rabbana innaka raufur rahim. Qala wa amma alahadithu, ama hadithi zinazohimiza Muislamu kumwombea dua nduguye hata aliyetangulia mbele ya haki, fahiya kathiratun jidda, ni nyingi mno. Waqad sabaqa ba'dhuha, na baadhi ya hizo hadithi zimetangulia. Qala wayati ba'dhuha fi ziyarati alqubur, na nyingine zitakuja kwenye mlango tutakaozungumzia kuyatembelea makaburi. Qala wa du'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lahum wa amruhu bidhalik, lakini vile vile tutakuja kuona Dua ya Bwana Mtume kuwaombea waliotangulia mbele ya haki, lakini pia aliamrisha waumini kufanya hivyo. Wa minha, na miongoni mwa hizo dalili, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno yake alayhi salatu wassalam aliposema, da'watul mar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba, dua anayoiomba Muislamu kumwombea nduguye kwa siri, yani nduguye akiwa hajui kwamba anaombewa, mustajaba, dua hii inajibiwa. Na hii ndiyo dua nzuri ambayo unaweza ukamwombea ndugu yako. Muombee akiwa hujui au hajui kwamba unamuombea. Dua hii ni mustajaba kwa sababu inaonyesha upendo uliopo, lakini ukweli pia katika kumwombea yule unayemwombea. Umeona tu ndugu yako hapa ana matatizo, ametingwa, mawazo yameshtadi kichwani mwake kwa yale matatizo yanayomkabili, ukainua mikono yako, ya Allah, ndugu yangu fulani naona ana shida, ewe Allah mfanyie sahali, muondolee matatizo yake. Haja kutuma wala hajakwambia. Dua hii mara nyingi anayeomba anakuwa mkweli, lakini ni ishara kwamba anampendelea kheri anayemuombea. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema mustajaba, inapokelewa. Lakini fauka ya hayo, inda rasihi, kichwani mwa huyo anayeomba, malakun muwakkalun, kuna malaika aliyewakilishwa kulisimamia hilo. Kullama daa li akhihi bikhair, kila anapomwombea nduguye kheri, qala almalaku almuwakkalu bihi, atasema yule malaika anayemsimamia, amina walaka bimithlin, ewe Allah taqabbal, nawe upewe kama unachomuombea nduguyo. Mashallah, kumbe njia sahali ya kumwombea mtu au ya kutaka kheri zikufikie ni kumwombea kheri mwenzako. Kivipi yani? Wewe unaomba kama binadamu kumwombea kheri mwenzako, lakini wewe unaombewa na malaika. Angalia tofauti. Wewe binadamu unamwombea kheri mwenzako, zile kheri unazomwombea mwenzako, malaika naye anakuombea upate kama hizo unazomwombea mwenzako. Kwa hiyo dua yako unaombewa na malaika pale ambapo utaamua kumwombea mwenzako. Wa min taraifi ma yudhkaru huna, na katika vichekesho vinavyotajwa hapa, mwanamke mmoja alimsikia mumewe anamuombea rafikie, ya Allah mfanyie sahali rafiki yangu apate kuoa mke wa pili. Mke akasema nimeikataa hiyo, akaikataa dua. Akamwambia, so mimi namuombea wewe utabaki kama ulivyo mmoja hapa, namuombea rafiki yangu apate mke wa pili, tena mke mwema. Akamwambia, hujui kwamba unapoomba kumwombea kheri mwenzako malaika naye anasema amin, nawe upewe kama unachomwombea kheri. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni hii amin ya malaika, badilisha dua. Qala bal inna salata aljanazati julluha shahidun lidhalika lianna ghalibaha du'a'u lilmayiti, bali sala ya jeneza ni ushahidi mkubwa juu ya hili, sababu asilimia kubwa kwenye sala ya maiti imejaa dua tu kumwombea maiti, Wastighfarun lahu, na kumwombea maghfira, Allahumma ighfir lahu warhamhu ila akhir dua kama taqaddama bayanuhu, kama ambavyo ubainifu wa hilo umetangulia. Kwa hiyo hata swala yenyewe ya maiti kikubwa kilichomo ni kuombea maghfira maiti. Hii inaashiria kwamba Muislamu anapomwombea ndugu yake aliyetangulia mbele ya haki, kama vigezo na masharti vimekamilika kwenye ad-dua, huyo maiti ananufaika na hiyo dua. Thaniyan, jambo la pili ambalo maiti hunufaika nalo pamoja na kuwa limefanywa na wengine, qada'u waliyi almayiti sawma an-nadhri anhu, ni nduguze kumlipia funga ya nadhiri ambayo alikufa kabla hajaifunga. Ameweka nadhiri, labda pakitokea kitu fulani nitafunga siku tatu. Kile kitu kimetimia, lakini hakujaliwa kufunga mpaka amefariki. Hii funga ya nadhiri inakuwa ni deni. Kwa hiyo nduguze watakapoifunga kwa niaba yake, basi yeye ananufaika kwa sababu lile deni alilokuwa anadaiwa tayari limeshamuondokea. Tofauti na hivyo, atakuwa na maswali ya kuulizwa: uliweka nadhiri kwamba utafanya kitu fulani baada ya kupata kitu fulani, ulichokiwekea nadhiri kimekamilika, lakini nadhiri yako Hujaikamilisha. Kwa hiyo mawali zake nduguze watakapomfungia atanufaika, kwa kuwa huo wajibu atahesabika kama vile tayari amesha utekeleza. Taban, nadhiri ni jambo linalofaa katika mambo ya kheri, na haifungiki nadhiri katika mambo ya batili. Imekuja hadithi, atakayeweka nadhiri kufanya kheri afanye, lakini atakayeweka nadhiri kufanya shari asifanye hiyo shari, kwa sababu ni nadhiri ambayo la yanaqidu, haifungiki. Kwa mimi bana nikipasua vizuri kwenye mtihani wangu wa thalith thanawi, basi nitafanya jambo fulani tena la shari. Hapana, hiyo nadhiri inakuwa ni batil. Lakini ukiweka nadhiri ya kheri kwamba nikifanya vizuri mtihani wangu mfano, basi nitachinja mbuzi, watu watakunywa supu tu. Kwa hiyo unamaliza mtihani, unasubiri matokeo, kweli matokeo yametoka, umepasua. Tunataka supu yetu ustaz. Usipotupikia hiyo supu hatujasikia kama uliweka nadhiri, lakini unadaiwa. Au kinachozungumziwa hapa ni nadhiri ile ya saumu, kwamba labda nikifanikiwa nitafunga siku tatu, lakini hukufunga. Kwa hiyo nduguzo watakapokuja kuitekeleza nadhiri yako, wewe umetangulia mbele ya haki, utanufaika. Lakini chonde chonde, nadhiri inafaa ila haipendezi. Inafaa ila haipendezi, kwa kuwa ni kumshurutisha Allah juu ya kile unachokitaka, kwamba nitafanya ibada hii lakini kwa sharti hili, nitatoa sadaka lakini sitoi mpaka mgonjwa wangu apone, si ndio maana yake? Kwa hiyo kwamba ya Allah, ukiwa wataka mtoe kweli sadaka, mponyeshe mgonjwa wangu, hajapona na mistoi. Wakati mfano sadaka ya kutoa sadaka au kheri ya kutoa sadaka ni kheri ipo, unaweza kutoa hata bila nadhiri. Kama nadhiri wako mgonjwa wangu akipona nitachinja ng'ombe, chinja hata sasa hivi bila nadhiri. Asa Allah akajalia shifa kwa hii sadaka ulio itoa. Ndio maana imekuja kwenye hadithi kwamba nadhiri yustakhraju bihi albakhil, ndio njia pekee ya kuivuna mali ya bakhili. Maana asiyekuwa bakhili hamshurutishi Allah kwamba ukinifanyia hiki na kufanyia hiki, yeye anafanya tu, madamu ni kheri, anaendelea kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nadhiri inafaa, lakini vyema kile unachokusudia kukifanya kwenye nadhiri yako kifanye hata bila ya nadhiri, kwa kuwa itabaki kuwa ni ibada ya kawaida. Wafihi hadith, na kwenye hili la saumu ya nadhiri, akifungiwa aliyekufa atanufaika. Kuna hadithi kadhaa. Al-awwalu, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, atakayekufa ile hali ana deni la funga atafungiwa na walii wake, na walii ni nduguzo, ndio mawalii zako. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna imra'atan rakibat al-bahra fanadharat. Anasema Abdullah ibn Abbas, kuna mwanamke alisafiri kwa njia ya bahari akaweka nadhiri, inillahu tabaraka wa taala anjaha an tasuma shahra, ikiwa Allah atamvusha salama atafunga mwezi mzima. Kama usafiri wa bahari haukuwa wa kawaida kwa Waarabu, ndio maana hata vita kwa njia ya bahari ilichelewa sana. Nafikiri vita ya kwanza kwa njia ya bahari ilikuwa wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab, iliyosimamiwa na Ala al-Hadrami Myemeni. Watu Waarabu wa Yemen kidogo hawaogopi maji, lakini hawa wengine hawakuwa na utamaduni wa kuchezea maji ya bahari wakati huo. Hata Umar ibn al-Khattab alipoombwa na Muawiya kwamba nataka nipeleke jeshi la baharini tukapigane na watu fulani, alipata ugumu kidogo. Akaomba taarifa kutoka kwa gavana wa Misri, Make Misri bahari inaonekana huko. Akamwambia, hebu nieleze kuhusu bahari ikoje ikoje. Ile taarifa ilivyokuja ikazidi kumtisha kwamba bahari ni dude ambalo bana si mchezo. Ukiingia utafika sehemu huoni mwanzo wala huoni mwisho, na vyombo vyenyewe ni mbao tu.
Wimbi likija hamkalii, yani hamkawii kupenduliwa. Kwa hiyo alipoletewa ule wasifu akasema hapana, Muawiya, kama wataka kuandaa jeshi la bahari andaa, lakini usiwalazimishe watu. Atakaye atoke, asiyetaka abaki. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida kwamba kaeka nadhiri kwa sababu haikuwa njia salama ya usafiri kwao. Kwa hiyo mtu anaanza safari anaona hapa niko kwenye hatari 100%. Kwa hiyo Allah, nikivuka salama hapa, hata bila ya wimbi, madamu tu niko juu ya bahari, nikivuka salama basi 1 2 3. Na mpaka leo kuna watu hawapatani na maji kabisa. Sijui mzee hapa vipi, lakini kuna watu wao na maji bana ni kama vile maji na moto. Kuna rafiki yangu mmoja wa Arusha hii alitaka kwenda Zanzibar, kwenda zake mpaka Dar es Salaam, amekata tiketi ya meli. Asubuhi amekwenda, amepanda kwenye meli, kabla haijaondoka viwimbi vile vidogo vile, si meli kidogo inacheza, haitulii hivi kama inavyotulia gari au tulivyotulia sisi. Vimaji vinacheza na yenyewe pia inaonyesha ushirikiano. Sasa akasema hii haijaondoka, iko hivi, tukiwa kule kwenye maji makubwa itakuwaje? Yeye anahisi hii tazama tu, cheza cheza hii. Haki ya Mungu alishuka na ile tiketi akasamehe, akaambia wenzake, nyinyi nendeni na wasubiri hapa Dar es Salaam, mtaniletea ripoti ya hiyo ziara. Maana ilikuwa ni kazi ya kibiashara kweli, kasamehe. Anasema mimi mpaka leo sielewani na maji kabisa, hata ikiwa kidogo, achilia mbali maji ya bahari. Kwa hiyo kuna watu hulka zao ziko hivyo, lakini katika yale tuliyoelekezwa, alimu auladakum asibaha, tunatakiwa katika mambo ambayo tujifunze ni pamoja na kuogelea. Maisha haya, iko siku unaweza ukaangukia baharini, angalau ujue kuyapiga hata dakika 5. Sijekana wewe umeingia kwenye maji ya hapa pia ukaanza kuyanywa, huwezi hata kujisaidia. Ala kulli hal, anna imra'atan rakibat al-bahra fanadharat in Allah tabaraka wa taala anjaha an tasuma shahran. Huyu akaweka nadhiri kama atatoka salama kwenye hii safari atafunga mwezi mzima. Fa anjaha Allahu azza wa jalla, kweli Allah akamtoa salama. Falam tasum hatta matat, kwa bahati ya kufunga huu mwezi mpaka akafa. Fajaat qarabatun laha imma ukhtuha au ibnatuha ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fadhakarat dhalika lahu. Wakaja nduguze huyu mama, ima dada yake au binti yake, kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakamueleza hilo Mtume kwamba mama yetu au dada yetu walifanya hivi na hivi. Faqala, bwana Mtume akasema, araaituki law kana alaiha dainun kunti taqdina, unaonaje ingekuwa na deni, labda anadaiwa hela, wangelipa hilo deni? Qalat naam, akasema ndio ningelipa. Qala fadainu llahi ahqqu an yuqda au faqdi an ummiki, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Katika riwaya akamwambia yule binti, lipa deni la mamio. Kwa ina maana deni hilo linapolipwa la funga ya nadhiri, yeye atanufaika maiti kwa kuwa kaondolewa huo mzigo wa deni la funga. Athalith, hadithi ya tatu, anhu aidan, inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas vile vile, anna Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu istafta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal inna ummi matat wa alayha nadhrun qala iqdihi anha. Sa'd ibn Ubada alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akasema mama yangu amefariki ile hali alikuwa ameweka nadhiri. Bwana Mtume akamwambia ikidhi ama ilipe nadhiri ya mamio. Qala Sheikh al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, qultu wa hadhihi al-ahadithu, anasema na hizi hadithi tatu hizi, sarihatu dalala fi mashru'iyyati siyam al-wali 'an al-mayyit sawm an-nadhri, ziko wazi juu ya kuonyesha kwamba wali anatakiwa amfungie nduguye saumu ya nadhiri. Illa anna alhadith alawwala yadullu biitlaqihi ala shay'in zaidin ala dhalika, isipokuwa hadithi ya kwanza, hadithi ya Aisha, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Hii hadithi ya kwanza kwa ujumla wake kuna kitu cha ziada ndani yake, wa huwa annahu yasumu anhu sawma alfardhi aidan, ni kwamba amfungie mpaka funga ya faradhi, tofauti na funga ya nadhiri. Taban ya nadhiri ni ya faradhi, lakini ya faradhi inayokusudiwa hapa ni kama vile funga ya Ramadhan.
Man mata wa alayhi siyamun, atakayekufa ile hali ana deni la funga ya lazima. Hadithi inaeleweka hivyo, haijataja hii funga ya nadhiri wala nini. Hizi zilizokuja ndo zinaonyesha kwamba kulikuwa kuna nadhiri. Hadithi ya Ibn Abbas, huyu mama aliyepanda bahari, na Saadi ibn Ubada pia imeeleza neno nadhiri, lakini hadithi ya Bi Aisha haina neno nadhiri. Kwa hiyo dhahiri yake inaonekana kila funga ya wajibu ambayo mtu alikuwa anadaiwa akafa kabla ya kuifunga, anatakiwa afungiwe na nduguze. Inaweza kueleweka hivyo. Waqad qala bihi Shafi'iyatu, na madhehebu ya Imamu Shafi'i watawala wasomi wake wamesema hivyo kwamba hadithi hii ni dalili kuwa kila funga ya wajib ambayo maiti alikuwa anadaiwa ana haki ya kufungiwa na nduguze. Wa huwa madhhabu Ibn Hazm au madhhabu Ibn Hazm wa ghairihim, na ni madhehebu ya Ibn Hazm pamoja na wengine. Wa dhahaba ila al-awwal al-Hanabila, bal huwa nass al-Imam Ahmad, faqala Abu Dawud fi al-Masail. Lakini kauli ya kwanza kwamba funga inayolipwa ni ya nadhiri ni madhehebu ya Imamu Ahmad. Alimamu Shafi'i madhehebu yake ni kwamba kila funga ya wajibu ya nadhiri au ya Ramadhan, kama mtu alikuwa anadaiwa, jinsi ya kuilipa ni kufunga au kumfungia hizo siku anazodaiwa. Lakini Alimamu Ahmad anasema hapana, kinacholipwa kama funga ni funga ya nadhiri. Faqala Abu Dawud fi al-Masail, sami'tu Ahmada ibn Hanbal qala, nimemsikia Alimamu Ahmad ibn Hanbal amesema, la yusamu anil mayyiti illa fi an-nadhri, maiti hafungiwi isipokuwa funga ya nadhiri bas. Kama alikuwa anadaiwa katika Ramadhan panafanywaje? Tutakuja kuona mwisho wa habari huko. Lakini madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema anayofungiwa ni funga ya nadhiri. Madhehebu ya Shafi'ia wanaona anafungiwa funga ya nadhiri na funga nyingine ya faradhi kama vile Ramadhan. Taban haya masala marefu kidogo, kwa hiyo nina wasiwasi nikienda nayo hadi mwisho yanaweza yakatutoa nje ya muda, na tukienda nayo haraka haraka nina wasiwasi kuwa tutayaparaza. Kwa hiyo kama mtaniruhusu leo tusimame hapa ili majlisi ijayo tuyasome haya masala kwa kituo, kwa kuwa ni masala nyeti na ni masala muhimu, kwamba je, funga inayolipwa kama funga ni ya nadhiri tu au hata funga ya faradhi nyingine kama vile Ramadhan tunatakiwa tuilipe kwa kuifunga, au kuna namna nyingine ya kuilipa tofauti na kuifunga. Kwa hiyo leo tukomee kwenye maneno ya Imamu Ahmad Ibn Hanbal. Majlisi inayofuata biidhnil bari tabaraka wa taala tutakuja kuyapitia tena kwa mapana yake insha Allahu taala. Masala ambayo tumesoma leo tuyarudie tena kwa mukhtasari. Tumeanza masala ya 111, tukaeleza kwamba kuna mambo yanatakiwa yaepukwe hata kama watu wameyazoea misibani yasifanyike. Jambo la kwanza ni kukusanyika kwa ajili ya matanga, lakini jambo la pili kuandaa chakula kwa ajili ya wale watakaoshiriki kwenye matanga. Tukaeleza kwenye masala ya 112 kwamba sunna ni wafiwa kuandaliwa chakula, kupelekewa kula, na wala si wao kuandaa chakula kuandalia wale wanaokuja kuwapa pole. Lakini vile vile tukaona kwamba kupangusa kichwa cha yatima pamoja na kumkirimu ni sunna aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango uliofuata ilikuwa ni orodha ya mambo ambayo maiti yananufaika nayo, yale yanayofanywa na wengine asiyekuwa yeye. La kwanza tukaona ni addua, ni dua, lakini la pili kulipiwa saumu ya nadhiri. Hili hatujalimaliza, ndilo ambalo tutaanza nalo biidhnil bari majlisi ijayo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.